Usiwe uchaguzi wa kubabaisha. Tusiwe na uchaguzi tukaunda makundi ya kupiga vita watu wengine wasiingie ndani ya uongozi. Tuhakikishe tunawapima watu kwa uwezo walionao. Tufanye uchaguzi ulio huru na wa haki. Mwenyekiti wa chama taifa, makamu mwenyekiti wa chama taifa, katibu mkuu, manaibu katibu mkuu, wajumbe wa baraza kuu la uongozi la taifa, wakurugenzi. Haya siyo malengo ya chama chetu kuwa mwenyekiti wa chama cha CUF, kuwa katibu mkuu wa chama cha CUF. Hilo sio lengo la kisiasa. Hizo ni nyenzo tu za kufanyia kazi. Malengo ya chama cha CUF ni kuingia ndani ya serikali, kuiongoza serikali ijenge misingi ya haki sawa kwa wananchi wote. Pawepo na haki za kisiasa za kila mmoja kushiriki katika shughuli za kisiasa. Pawepo na haki za kiuchumi, watu waweze kutumia rasilimali na mali ya asili ya nchi yetu kuleta neema kwa Watanzania wote, vijana wetu wapate ajira. Pawepo na haki za kijamii, elimu iliyo bora iweze kuwa ni haki ya kila mtoto wa Tanzania, na kila mtoto wa Tanzania aweze kuelimishwa kwa kadri ya uwezo wa akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na sio kwa kadri ya fedha ambazo mzazi wake anazo. Haya ndiyo mambo ambayo tunayasimamia. Kwa hiyo wito wangu, ndugu zangu, tufanye mkutano mkuu wetu uwe mfano wa kujenga demokrasia ndani ya chama, na kwa kupitia demokrasia ndani ya chama tuwe ndiyo askari wa mbele katika kugombea ujenzi wa demokrasia ya kweli ndani ya nchi yetu. Wajumbe, hii ndiyo kazi ambayo tulionayo. Nawashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza katika ufunguzi huu. Namuomba Mwenyezi Mungu aibariki, abariki chama chetu cha CUF. Namuomba Mwenyezi Mungu aibariki Tanganyika. Namuomba Mwenyezi Mungu aibariki Zanzibar. Namuomba Mwenyezi Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haki! Haki! Ukawa tumaini letu. Ukawa! Ukawa! Asanteni sana. Nasema nimeufungua rasmi mkutano mkuu wa chama cha CUF. Asanteni sana. Ya kuwakaribisha wageni waliokuja kutupa heshima ili wapate fursa ya kutoa salamu zao katika mkutano huu. Kwanza taanza na Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa taifa wa chama cha
CUF mmechoka. Kwa kweli CUF mmechoka.
Makamu mwenyekiti Chama cha Wananchi CUF, mzee wetu Machano, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, waheshimiwa wenye viti wenzangu wote wa vyama vyote na makamu wenye viti, waheshimiwa makatibu wakuu wa vyama vyote, ndugu wajumbe wa Baraza Kuu la Chama cha Wananchi CUF, mkutano mkuu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Nazungumza kwa niaba yangu, kwa niaba ya viongozi wenzangu, kwa niaba ya wanachama wote wa Chadema nchi nzima na wale wote wanaotokea mema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kibinafsi nikupe shukrani sana. Nilipopata mwaliko wa kuja kuhudhuria mkutano mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, niliwasiliana na Katibu Mkuu Dr. Wilbrod Slaa, akaniambia naye amepata mwaliko. Nikamwambia sasa tunagawana vipi majukumu haya? Akaniambia, mwenyekiti, kwa uzito wa mkutano huu, kwa heshima ya Chama cha Wananchi CUF, kwa malengo makubwa mapana na nyeti tuliyokuwa nayo, twende wote. Ninamshukuru Katibu Mkuu kwa ushauri huo na kushukuru sana Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi, Makamu wa Rais wa kwanza kule visiwani Zanzibar, kwa sababu Mheshimiwa Maalim Seif wewe uliandikia binafsi mwaliko huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Profesa na wenzako wote nawapongeza sana kwa miaka mitano kwa kazi kubwa ambayo mmeifanyia taifa hili. Nawapongeza vile vile wanachama wote wa CUF kwa sababu leo gharama ya kujenga chama kipya cha siasa sio mchezo. Mmeifanya kazi kubwa kuifikisha CUF hapo ilipo, mmejijengea heshima katika uongozi wenu, na nina hakika Watanzania wanaona, achilia mbali wajumbe wa mkutano mkuu wa chama chenu. Ndugu wanachama wenzetu, wapambanaji wenzetu wa Chama cha Wananchi CUF, Profesa amezungumza hotuba nzito sana, sitaki kuanza kuichakachua. Na ninajua mna wingi wa ratiba, kwa siku 5 mtafanya kazi ya msingi sana. Niombe kuweka msisitizo wa jambo moja tu. Kama mnavyofahamu, tumejenga ushirikiano unaoita UKAWA. Jambo hili linaweza likawa limekuwa la heri kwetu, lakini kwetu kina nani? Sisi ni sehemu ya Watanzania. Lakini hali kadhalika limesababisha kubezwa kwa hali ya juu na watani zetu. Naomba kuhakikishia mkutano mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, ushirika wa Chadema katika UKAWA sio wa mpito, ni wa kudumu. Naomba kuhakikishia viongozi wa vyama vingine vyote mlioko mahali hapa na ninyi wanachama wenzetu, tutakuwa wenda wazimu kama hatutajifunza kwa historia. Umoja wetu katika katiba hautaishia katika katiba. Kwa hiyo mnapojadili namna ya kukipanga chama chenu kwa miaka 5 mingine ijayo, nawaomba sana muelewe kwamba umoja wa katiba ya wananchi haupaswi kuisha na katiba. Umoja huu lazima utuongoze katika mipango yetu yote ya kulitetea taifa hili katika siku zijazo, na umoja huu Utafutieni mkakati maalum wa kuendeleza hadi katika uchaguzi mkuu wa rais, wabunge, madiwani na hata serikali za mitaa. Nimuombe kipekee sana mzee wangu Philip Mangula ambaye yuko kwenye mkutano huu, na katika hatua za awali profesa alimuomba samahani kwamba misumari midogo midogo haiwezi kupenyeza ngozi yake, lakini inaweza ikaingia ndani ya roho yake. Mzee wangu Mangula, naomba upeleke salamu kwa viongozi wenzetu ndani ya Chama cha Mapinduzi na ndani ya serikali mnayoiongoza kwamba katiba haitapatikana, katiba mpya na bora kwa Watanzania haitapatikana kwa vijembe, haitapatikana kwa matusi na kwa kejeli. Tuna imani ninyi kama wadau na sisi kama wadau tuna wajibu wa kuwapatia Watanzania wenzetu katiba bora. Katiba ni maridhiano, katiba ni kuheshimiana, katiba ni kuvumiliana, na katiba sio kutishana. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Mangula, kawaambie viongozi wenzio wasijidanganye kwamba wataipata katiba kwa sababu wana ubabe fulani ama wana majeshi mengi ambayo yanaweza yakawalinda. Tunahitaji kukaa chini kutathmini tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Mheshimiwa Profesa Lipumba alichokizungumza ndio msimamo wetu kama UKAWA. Lakini mbali ya kwenda kuijadili katiba ya wananchi, ni imani yangu kwamba kama kweli kuna dhamira njema ndani ya serikali, tunahitaji kufanya evaluation, ni nini kilitokea, kutulazimisha turejee katika bunge la katiba kwa utaratibu ule ule, kwa kanuni zile zile na watu wale wale kwa utaratibu ule ule, ndio uenda wazimu kwamba tutegemee matokeo tofauti kwa mambo yale yale. Ni rai yangu kwa niaba ya viongozi wenzangu katika UKAWA na vyama vyetu, kama mna dhamira kweli ya kutafuta ufumbuzi wa jambo hili, muwe serious, sio kutuambia turudi kwenye bunge lile bila kufanya marekebisho ya msingi. Hiyo ndio minimum requirement tunaweza tukaitoa, kwamba tunaweza tukakaa tukazungumza, tukubaliane ni maeneo gani ya msingi yanahitaji kufanyiwa marekebisho kabla ya kurejea kwenye bunge. Lakini hatutarejea kwenye bunge kama hakuna marekebisho ya msingi na maridhiano ya msingi yatakayofanyika kutafuta njia maalum ya kwenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema jambo moja tu la masikitiko sana. Ndugu wanachama wenzetu wa CUF, mna taarifa kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa TAHLISO Tanzania nzima Bwana Musa Mdede, ambaye alikuwa ni rais wa wanafunzi wa chuo kikuu kule Bugando Mwanza, alitekwa na watu ambao hawajajulikana rasmi siku tatu zilizopita. Sasa alipotekwa akawekwa madawa ya kulevya, na kosa la kijana huyu alikuwa anaonyesha dhamira ya kutetea tena nafasi yake ya uongozi wa chuo kikuu cha wanafunzi na baadaye TAHLISO, na alikataa kuwa wakala wa wagombea urais wa vyama hasa wa Chama cha Mapinduzi. Tunakutaka Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tunahitaji siasa za ustaarabu. Hizi siasa za kutekana nyara, siasa za kung'oana meno, siasa za kudhalilishana, siasa za kupigana mabomu, siasa za kupigana risasi zimepitwa na wakati. Kama tunaitaka Tanzania iende mbele kama taifa lenye uchumi endelevu, lenye kuheshimiana ndani ya chama chenu, tunawaomba mtambue kwamba kuwa na serikali ni dhamana na kuwa na serikali sio kibali Cha kuamua kuwatetea watu ambao wanafanya udhalimu katika taifa hili. Ulimboka aliteswa, tumeona iliyotokea. Watu wameuawa kwa risasi wengi tu maeneo mbalimbali, askari wamepandishwa vyeo, watu wamepigwa mabomu, watu wamefungwa. Wako Watanzania wenzetu wengi ambao wanatumika katika magereza mbalimbali, kosa lao ni kuwa wanasiasa wa vyama ambavyo sio Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mangula, tunakuomba ukawaambie wenzio tunahitaji siasa za kistaarabu, tunahitaji siasa za kuvumiliana na siasa za kukubali ukweli, kukosoa na kukosolewa. Ndugu waheshimiwa wananchi wapendwa wetu, nawashukuru sana nawatakia mkutano ulio mwema sana. Ndugu zetu wa CUF, haki. Naomba niache ujumbe wa mwisho. Ili ushirika wetu uweze kuwa na nguvu, ni lazima kila chama kiimarike. Tusibweteke tukakaa tukasema tuna Ukawa. CUF piga mwendo, NCCR Mageuzi piga mwendo, Chadema piga mwendo, ADC piga mwendo, na vyama vingine vyote ambavyo vina dhamira safi na Ukawa vipige mwendo. Tunapofika kwenye uchaguzi tukazungumza namna ya kushirikiana, tunashirikiana watu wenye nguvu na hatushirikiani watu wa kubebana. Sawa sawa? Nimeiga kidogo ya Mheshimiwa Maalim Seif. Sawa sawa? Peoples. Asanteni sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbowe kwa salamu zako hizo. Tunaendelea sasa, namkaribisha Mzee Philip Mangula, makamu mwenyekiti
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba, ndugu makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Wananchi, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Wananchi, ndugu viongozi wakuu na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu. Na mimi nimekuja hapa kutokana na mwaliko. Nilialikwa kuja kushiriki katika ufunguzi, sherehe za ufunguzi. Bahati nzuri hizo zimekamilika. Mimi nilikuwa nimeshajiandaa kutoka, kwa sababu hiyo kazi ambayo nilialikwa kuja kuishuhudia imekamilika kwa mwenyekiti wetu kusema mkutano mkuu umefunguliwa. Lakini kwa sababu nimeona kuna haja ya kusema, sitasema lolote, nitasema niliyojiandaa kuja kusema. Nitasema niliyojiandaa kuja kusema. La kwanza ilikuwa ni kushukuru sana kupata heshima hii ya kualikwa katika mkutano huu mkuu. Nimefurahia nini? Kwa nini nimefurahi sana kuja kukaribishwa na kuja kushuhudia sehemu muhimu ya ujenzi wa demokrasia katika vyama vyetu. Ajenda mlioziweka katika ratiba yenu kwa siku hizi nne, mtakuwa na siku nne za kujadili chama chenu, kupokea na kujadili taarifa ya kazi za chama chenu. Hilo ni jambo muhimu sana. Pili, mtafanya marekebisho katika katiba. Hilo pia ni jambo muhimu kwa sababu kila wakati Kuna mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo lazima mnafanya tathmini na kuona, je, bado tuendelee na kifungu hiki au mtazamo huu wa kikatiba? Mmewekea nafasi ya kujitathmini na kuona namna gani mtasonga mbele. Tatu, kuna ajenda muhimu sana, ajenda ya uchaguzi. Najua kabisa sehemu kubwa ya mliopo hapa kinachowavuta sana ni ajenda hii ya uchaguzi. Hii ni tabia na utamaduni wa vyama vyote. Mtasema ya kwenu yote humu ndani, mkitoka nje kidogo, bwana naomba kura yako, bwana naomba kura yako, naomba kura yako, naomba kura yako. Ndio shughuli muhimu ambayo ni katika sehemu ya ujenzi wa demokrasia katika vyama vyetu vyote. Kwa hiyo kwa hilo nawapongezeni sana. Kubwa katika vyama na katika kila chama ni kujenga utamaduni wa uvumilivu wa kisiasa. Ndugu Mbowe amesema, mwenyekiti amesema, katibu mkuu amesema, kuvumiliana. Sisi tumejenga uvumilivu wa kisiasa. Nakumbuka kipindi kile cha mwanzo tulipokuwa tunaanza kujadili swala la machafuko yaliyotokea kule Zanzibar kipindi kile, Rais aliagiza kwenye mkutano pale Jangwani, katibu mkuu, nenda kaongee na makatibu wakuu wenzako kuona namna ya kurudisha ile hali katika hali ya usalama, kwa sababu kuna wenzetu wamekimbia, wako nje, watu hawasalimiani, wapo wamenuniana, hawashiriki kwenye maziko, wapi. Hii ni hali mbaya katika historia ya nchi yetu, ndivyo alivyosema. Nikawa naogopa sasa na kwenda kuanza vipi na Maalim Seif. Wakati huo yuko chaji na mimi, sisi tuko chaji kweli kweli. Tunaanza vipi na tunaanzaje? Kwa katika hatua ya mwanzo ile kulikuwa na hatua kubwa ya kutokuvumiliana, hata kutiliana mashaka katika vikao vyetu. Nazungumza juu ya umuhimu wa kujenga tabia ya kuvumiliana. Nakumbuka siku ya kwanza kabisa tulifanyia mkutano pale Seacliff, sisi ndio tuliandaa, mimi na Mzee Ngombale tulikuwa wawili. Maalim alikuja na Ahmad Rashid wawili, tukawa wanne kwenye chumba kimoja. Tuko pale kwenye chumba pale Seacliff. Kila mmoja ana wasiwasi na mwenzake, hawa na wasiwasi na sisi, na sisi na wasiwasi na wao. Tukisema hapa sasa, hey, iko kazi. Tuliweza tukazipunguza ile hali ya kutoaminiana, tukajenga kuheshimiana kwa nguvu za hoja zilikuwa zinajengwa kwa kila lililokuwa linasemwa, mpaka baada ya tulianza mwezi Februari, ilipofika Oktoba tukawa tumeelewana, tukaridhiana. Kwa hiyo nimefurahi sana kumwona Mzee Moyo kama miongoni mwa watu wanaowakilisha kamati ya maridhiano. Maridhiano baada ya majadiliano. La pili, hii ambayo imesemwa hapa ya kujenga nguvu ya pamoja, mimi naipongeza na kuisifu. Mwalimu Nyerere alisema wakati huo tunaanza siasa ya vyama vingi mwaka 95, alisema si vizuri kukaa na vyama, utitiri wa vyama dhaifu dhaifu tu. Na yeye akasema ningeomba siku moja hili li CCM hili lipasuke yawe mapande mawili, sio kwa kunong'ona hadharani hasa, ningependa lipasuke ili kuwe na upinzani wa kweli. Ndivyo alivyosema, na ni kweli. Mkiwa vyama vingi dhaifu na mkijiweka nguvu ya pamoja, nina hakika nguvu ya umoja ni kubwa zaidi Kuliko udhaifu wa mtu mmoja mmoja. Basi wajumbe wa mkutano mkuu, kwanza niwapongezeni ninyi wenyewe kwa kuchaguliwa, na nadhani mkikumbuka zile siku mnagombea kuwa mjumbe wa mkutano mkuu mlikuwa na kashikashi kweli kweli, pengine mpaka sasa wengine madonda hajapona. Kwa hiyo nchi yetu imejiwekea utaratibu huo. Duniani kuna aina mbili za hata tatu kama tatu tuseme za utawala. Unaweza kuwa na utawala wa nchi bila chama, ukawepo tu. Tulikuwa na kipindi hicho, ndio akina Amini walitawala na akina Sergeant Doe walitawala, Captain nani, majenerali kule Nigeria. Ni serikali ilipo. Nini mtawala? Nguvu yake nini? Bunduki. Kilikuwepo kipindi hicho. Kukawa na kipindi na serikali zilikuwepo za aina hiyo. Hakuna kujadiliana, hakuna maoni, hakuna nini. Mwenye jeshi, mwenye bunduki ndio mwenye sauti. Kuna utawala mwingine wa chama kimoja. Ndio kipindi ambacho karibu miaka 30 sisi tumekuwemo. Na kwa mawazo ya Mwalimu, wakati tuingia kwenye vyama vingi, alisema kile kinaitwa kipindi cha mpito ni kipindi cha ujenga umoja ndani ya taifa, ili baadaye sasa muingie katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Ilikuwepo na serikali ilikuwa inakubalika na kuaminika. Halafu kuna serikali nyingine kwa mujibu wa katiba tu ambayo inasema ili upate ushindi lazima upate zaidi ya nusu ya kura zote zilizopigwa. Wanasema absolute majority. Usipopata zaidi ya nusu, unakaribisha chama kingine mje muungane ili mvuke ile nusu, matakwa ya katiba. Ndio unaona nchi kama Ujerumani ni coalition hiyo, Uingereza ni coalition, na nchi nyingine nyingine kadhaa. Nyingine wanasema yeyote atakayezidi kwa kura, simple majority. Umesikia hapa karibuni nchi moja sitaki kuitaja, rais aliingia madarakani alipata 29% ya kura zote zilizopigwa, aliyefuatia 27, mwingine si ngapi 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 ngapi, lakini wa 29% kaongoza, akawa ndio rais. Katiba yao inawataka wao hivyo, inaruhusu hayo yatokee. Sasa sisi nadhani katika kutafuta utaratibu gani utumike katika kuendesha nchi yetu, tukafikiri utaratibu huu wa uchaguzi kwa mtu kupata zaidi ya nusu, lakini bado tukawa na utaratibu tu wa kwamba ili kujenga maelewano na mahusiano mazuri, kwa nini tuendelee na kuparurana tu kila wakati? Ndio unaona kule Zanzibar kutokea kitu kinaitwa serikali ya umoja wa kitaifa. Kabla hapo tulikuwa katika kipindi cha mwafaka kile, tulikuwa na kamati mbili za wataalamu, ili wale kazi yao ni kuangalia, je, tuliokubaliana nayo yanatekelezwa. Juzi alikuwa mmoja wa hao kwenye ile kamati ile ya wataalamu kwa mwanasheria, walikuwa 10, 12 nafikiri, 10. Kulikuwa na watu 10 wamewekwa, watano CUF, watano CCM, wakaunda kamati ya rais, tume ya rais ya mwafaka. Ni utaratibu tu wa kutaka kuhakikisha mambo yanakwenda kama tulivyokubaliana. Sasa hayo ndio niliyokuwa nasema, nakuja kuwapongezeni sana kuweza kukaa na kujadili na kuimarisha umoja ndani ya chama chenu wenyewe. Ukiimarisha umoja ndani ya chama, unaimarisha umoja katika taifa kwa ujumla wake. Mna wafuasi wengi nchini. Kila chama kina wafuasi wake, waumini wake nchi nzima. Tunaomba nyinyi wenzetu katika ngazi mbalimbali za uongozi, hebu mjifunze kuvumiliana kama sisi wenzenu kitaifa tunavumiliana. Amesema hapa, amesema tuna TCD. TCD ni wale vyama ambavyo na wabunge. Tuna vyama 6.
Alafu hata visivyo na wabunge vina mwakilishi wao. Kwa hiyo tuko saba. Vyama mbalimbali, lakini tunaweza kukaa meza moja siku nzima, siku mbili, tunaongea mambo yanayohusu nchi. Ninyi huko chini bado siamini kama mmejenga huo moyo wa maridhiano na maelewano katika tofauti hizo za kisiasa zinazokuwepo. Bado mmekaa mmenuniana tu, mnazozana. Kwa nini mzozane? Tena sisi katika ngazi ya taifa huwa tunakutana, viongozi wakuu wa vyama vyote 22 tunakutana. Hatununiani, tunatofautiana katika mawazo. Ni nguvu ya hoja ndio hujengwa ili kushawishi wenzio mweze kuafikiana. Naombeni sana uvumilivu huu wa kisiasa usiwe katika ngazi yetu sisi ya kitaifa, uwe katika ngazi zote, muweze kuvumiliana, muweze kukutana na kupashana habari. Hakuna uadui, wote tunajenga nchi moja inayoitwa Tanzania. Naomba nirudie tena, sikuja hapa kuhutubia, nimekuja kwanza kushukuru kwa kualikwa, na nimetoa sababu zangu za kushukuru. Nashukuru kwamba ni chama ambacho huu ni mkutano mkuu wa 6. Kuna vyama vingine ambavyo tangu watu wameandikisha hawajafanya mkutano mkuu hata mmoja. Mimi namshangaa hata msajili pale bado anaviacha viendelee kuwepo. Mimi nadhani si sahihi. Sifa moja ni chama kiwe inajenga demokrasia. Hii ni sehemu ya ujenzi wa demokrasia. Profesa Lipumba, Maalim Seif na ndugu viongozi wote, nirudie tena kwa shukuru. Shukuru sana kwa utulivu nilioona na ukomavu ninavyoona. Humu ndani humu mmeshakuwa CUF moja. Sasa mkitoka hapa mwanze tena mengine, itakuwa balaa. Ni umoja, tunajenga umoja ndani ya vyama vyetu na ndani ya nchi. Oh, asante. Sasa niseme nini? Nashukuru.
Unaweza kutoa haki.
Haki. Ameniwahi. Ameniwahi kabla sijasema CCM oye.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Philip Mangula kwa salamu zako zenye busara. Sasa naendelea, namkaribisha Mheshimiwa Said Miraji, mwenyekiti wa taifa wa ADC.
Sijui niseme haki au nisiseme. Niseme kwanza, siku nyingi sijasema eh? Haya basi nasema, lakini muitikie haki. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Mheshimiwa Machano Hamisi Ali, Mheshimiwa Katibu Mkuu Al-Hakiri Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Aikaeli Freeman Mbowe, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Mheshimiwa Philip Japhet Mangula, waheshimiwa waalikwa wenzangu kutoka vyama vya NCCR na wengine wote waliopo, waheshimiwa wanachama wa CUF. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba yangu na kwa niaba ya Alliance for Democratic Change Naomba nitumie fursa hii kuleta neno tukufu la shukurani kwenu kwa kutambua uwepo wetu na kutupa mwaliko wa kushiriki nanyi katika ufunguzi wa mkutano huu mkuu. Mwaliko binafsi ulikuja kwa mwenyekiti na katibu mkuu. Nilipopata taarifa ya mwaliko ule, nikasema hapa situmi mtoto, nakwenda mwenyewe. Na niliamua kuja kwa sababu nyingi. Moja, kukutana na wapenzi wangu wa zamani. Nawapenda na hatujaonana siku nyingi, na nilijua leo nitawakuta nyote hapa, roho yangu kwatu. La pili, nilitaka kuona maendeleo ya chama ambacho nimekifanyia kazi muda mrefu na kwa kweli nimeridhika kinakwenda vizuri. Lakini kwa sababu nilijua tutapewa fursa ya kutoa salamu, nasaha yangu katika salamu zangu ni moja tu. CUF naijua, nimekuwa nayo muda mrefu, chaguzi za CUF nazijua. Katika chama ambacho chaguzi zake huwa hazitawaliwi na rushwa, kimoja ni CUF. Katika chama ambacho chaguzi zake huwa na ushindani mkubwa, lakini wakimaliza wanarudi wakawa pamoja, kimoja ni CUF. Naomba msimwangushe Profesa Lipumba kwa nasaha zake alizosema hapa. Fanyeni mtakayofanya, mkitoka muwe kitu kimoja, tusubiriane uwanjani. Lakini jengine, pana mambo hapa kwa mujibu wa nature, mazingira, maumbile yake ilibidi lazima yasemwe. Sitaki tuonekane kama watu wote kutoka vyama vya upinzani wamekuja kumhutubia Mheshimiwa Mangula. Lakini hata sisi Waislamu husema ukienda msikitini ndio unaambiwa usiposali utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Haambiwi aliyoko sokoni, anaambiwa leo uko msikitini. Sasa leo kwa sababu Mzee Mangula yupo ndio anaambiwa. Sasa Mzee Mangula, nataka niseme kitu kimoja tu kwa niaba ya ADC kwamba maneno aliyoyasema Profesa Lipumba kwa asilimia 99.9 si maneno ya Lipumba au ya CUF peke yao. Ni maneno ya Watanzania wote wanaopenda kuona Tanzania inapiga hatua. Mimi kama mwenyekiti wa ADC nilishauriwa na viongozi wenzangu baada ya vurugu la Ukawa kuweka bayana maoni yetu hadharani kwa maandishi. Nafikiri Mheshimiwa Mbowe ulipokea barua yetu kama mwenyekiti wa Ukawa. CUF nadhani mmepata nakala. Tulipeleka kwa Rais wa Jamhuri, kwa Rais wa Zanzibar, tulipeleka kwa taasisi mbalimbali, Jukwaa la Katiba na wengine na wengine na kadhalika, tulipeleka ofisi ya msajili kuonyesha kansani yetu juu ya mchakato ule kama ikiwa utaharibika. Ni matumaini yangu maneno yaliyosemwa hapa leo, kwa ninavyomjua Mzee Mangula alivyo na uwezo wa kubeba na kufikisha haya, atayabeba kama yalivyo bila ya kupunguza, atapeleka kwenye Chama cha Mapinduzi, na naamini ufumbuzi wa suala hili kwa maslahi mapana ya Tanzania utapatikana muda mfupi ujao. Jambo jingine ninalotaka niseme, Profesa Lipumba hapa alisema CCM watani zetu, Chadema ni ndugu zenu, ADC ni jirani zenu, maanake tuko karibu pale. Na Waswahili wasema jirani ndio ndugu. Nawashukuru nyote kwa kunisikiliza.
Haki. Mheshimiwa Said Miraji, tunakushukuru sana kwa nasaha zako. Sasa Namkaribisha makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, Mama Leticia Ratu Mosore. Karibu utoe salamu.
Haki! Wanawake! Mbona vigelegele sisikii? Ndugu mwenyekiti wa CUF Profesa Lipumba,
Sogea kwenye mic mama.
ndugu mwenyekiti wa Chadema, ndugu wenye viti makamu wenzangu, makatibu mlioko hapa wa vyama vyote na manaibu, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, salamu aleikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kama kielelezo na salamu zangu kutoka NCCR Mageuzi. Mkiangalia hapa juu tunazungumzia 50 kwa 50. Hebu angalia meza hii. Salamu zangu naomba ziende kwenye vyama vyetu vyote, chama tawala na vyama vya upinzani, kwamba sisi wakina mama tuna uwezo pia wa kuongoza. Na leo hapa ninadhani viongozi wengi watakaotokea hapa ni wakina mama, ili tuweze kuwa na gurudumu la 50 na 50. Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa na mwenyekiti wa CUF, mwenyekiti wa Chadema na wengine wameshaongea mengi, pamoja na makamu mwenyekiti wa NCC wa CCM. Mimi sitaki kuchakachua. La kwangu ni kwamba wakina mama mnaporudi kwenda kwenye maeneo yenu, uchaguzi unakuja, tujipange. Huo ndio ujumbe nao kuanzia serikali za mitaa, ubunge hadi urais ikiwezekana. Ndugu zangu, mimi ya kuongea, mwenyekiti wangu alishakuwa amenituma huku na kusema kwamba unajua kuna UKAWA na huwezi kwenye zizi mkaondoka wote, mwishowe mkirudi mtakuta ng'ombe wote wameondoka. Kwa hivyo yeye alijua kabisa kwamba ana katibu wake na makamu mwenyekiti atakuja hapa wakati kina Freeman Mbowe wanakuja huku, yeye atabaki kule kuangalia bajeti inakwenda vipi. Ndugu zangu, sina mengi ya kusema. Ninawapongeza sana CUF kwa mkutano mzuri mlioandaa, nawatakia mafanikio mema. UKAWA, NCCR pamoja, amen.
Mama Mosore, tunakushukuru sana, na kwa niaba ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, kama kuna mama alichelewa kurejesha fomu, Ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, tunafungua ile ajenda ya kwamba muda umepita, tunafungua mlango huo. Kama pana fomu imechelewa ya mama, inakaribishwa iingie katika uchaguzi mkuu. Tunashukuru sana kwa mwito wako, asante sana. Mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu wake, namkaribisha Mheshimiwa Sisti, naibu msajili wa vyama vya siasa, kwa niaba ya msajili na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa.
CUF, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CUF, haki! Waheshimiwa wenyeviti wa vyama vya siasa ambao mpo hapa, waheshimiwa makatibu wakuu ambao mpo hapa wa vyama ambavyo mmealikwa, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu. Sisi kwa upande wetu kazi yetu kubwa ni kusoma na kuandika, kwa maana ya kwamba sisi kazi yetu ni kuwahudumia nyinyi kama vyama vya siasa. Kwa hiyo nitakuwa na maneno machache, mojawapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza kwa kuomba radhi kwa niaba ya Mheshimiwa Msajili wa Vyama vya Siasa, Mheshimiwa Jaji Mutungi, ambaye ilikuwa aje hapa na anakiri kwamba mlitupatia mwaliko, lakini kwa sababu zilizotokea kabla ya mkutano huu kuanza akashindwa kuhudhuria. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Jaji Mutungi alipenda sana kuja kushuhudia jinsi ambavyo mimi mwenyewe naona mkutano huu unakwenda vizuri sana, lakini kwa bahati mbaya sana kutokana na jukumu ambalo lilijitokeza hapa katikati akashindwa kuhudhuria. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba radhi sana kwa niaba yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni kwamba tunawapongeza sana kwa jinsi tunavyoona mkutano huu na umefunguliwa na unavyokwenda. Kama alivyosema Mheshimiwa Mangula, kuna vyama ambavyo vimesajiliwa lakini havijaitishwa mkutano mkuu. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Mangula, tunaangalia vizuri zile sheria na siku zote tunakuwa makini kwa chama ambacho ukiona mpaka sasa hakijafanya mkutano mkuu ujue kina sababu ya msingi ya kisheria. Na sisi huwa tuko makini sasa sana, na hiyo rai yako ni nzuri sana kuhakikisha kwamba demokrasia ndani ya vyama inakuwa muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CUF, kwa upande wetu sisi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa huwa tunafarijika sana kuona chama cha siasa kinafanya mkutano mkuu kwa amani, utulivu kama ilivyo mkutano wa CUF unavyokwenda. Kuna mikutano mingine inaanza kwa mapingamizi ya mahakamani, lakini sio mkutano huu. Kwa mimi nawapongeza, tunawatakia heri, na kama ilivyo kawaida yenu, huu ni mkutano wa sita. Mikutano yote mmekuwa mkiifanya vizuri na mmekuwa kielelezo cha demokrasia ndani ya vyama vya siasa. Na kwa kuwa mna mahusiano mazuri na vyama vingine na sisi na taasisi zingine, mnaona kwamba tupo wote hapa, tupo wengi. Kwa mimi nawatakieni heri kwa niaba ya Mheshimiwa Msajili. Na mwisho naomba tu kuwakumbusha kwamba mkishamaliza shule yenu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, sisi kazi yetu kusoma na kuandika, kuwahudumieni, nilikuwa na maana hiyo. Nilikuwa naomba baada ya kumaliza mkumbuke tu ile sheria yetu ya vyama vya siasa ina matakwa ambayo kwa uzoefu wenu mnayafahamu. Kwa hiyo tunaomba msijisahau tu ndani ya zile siku 14 mtuwasilishie wale ambao watakuwa wamebahatika kuweza kuchaguliwa kuwa viongozi wa chama chenu cha CUF kwa miaka mingine mitano. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na nawapongeza kwa jinsi mambo yanavyoendelea na nawatakieni heri. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Kwa salamu zako na kwa wito wako na mambo ambayo umetukumbusha. Sasa mwisho kabisa wa kuweza kutufungia jungu la salamu ni mwenyekiti wa kamati ya maridhiano Zanzibar, mzee wetu Mzee Nasoro Hassan Karume. Karibu sana uweze kutufungia shughuli yetu hii, halafu tuweze kuchukua hatua nyingine.
Kwanza nimshukuru mwenyekiti wa CUF na nimshukuru katibu mkuu wa CUF kwa mwaliko wenu. Nashukuru sana kabisa. Nashukuru kwa sababu leo nimepata fursa ya kuja kukuoneni ndugu zangu. Mlikuwa mkimsikia tu Mzee Moyo, Mzee Moyo, Mzee Moyo, na maridhiano yake na kadhalika na vurugu zake, wengine hamnijui. Ndio mimi basi. Mimi nimefurahi sana, sitakuwa na maneno mengi sana. Nafunga mazungumzo. Nimefurahi kwamba hapa kuna kiongozi wangu wa CCM Mzee Mangula. Nimemsikia akasema nini. Na mimi ni mwanachama wa CCM. Lakini na msimamo mmoja huntoi. Ni Mzanzibari, sibadiliki. Na ndio maana mkaniona niko hapa. Naamini Uzanzibari wangu na niutetee Uzanzibari wangu mpaka dakika mwisho. Kwa hiyo msishangae mbona Mzee Moyo kaja kwenye mkutano wa CUF. Mimi ni mwenyekiti wa maridhiano Zanzibar. Leo umetulia kwa sababu ya kamati ya maridhiano, na sina haja kuielezea yote, nitachukua muda mrefu sana. Lakini kamati ya maridhiano pamoja na kama mwenyekiti amenipa heshima mimi pamoja na Mzee Mleo, lakini mimi nampa heshima rais wetu mstaafu Karume na Maalim Seif ambaye yuko hapa mbele yetu. Kazi kubwa walioifanya, wakasahau vyeo vyao, wakasahau utukufu wao, wakasahau ubora wao, wakachagua kamati ndogo ya watu sita kuleta mashikizano, maelewano ya watu wa Zanzibar. Mzee Mangula akazungumza kitu hapo ambacho mara nyingi kinanichoma mimi kwamba vyama vyetu vimeshindwa, na thubutu kusema vimeshindwa kuleta maridhiano ya watu wa Zanzibar kwa sababu nia zilikuwa si safi, walikuwa hawana nia safi ya kuiletea Zanzibar maelewano. Huo ni jambo ambalo siwezi kulificha, nimeshalisema mara moja, mara mbili, mara tatu. Vyama vyetu vimeshindwa, nyinyi CUF mmeshindwa, CCM wameshindwa kuleta maridhiano watu wa Zanzibar. Mlitaka tuendelee kuuana wenyewe kwa wenyewe, lakini tumekataa. Tumekataa. Walipochagua kina Seif na Mzee Karume, tulisimama kama Wazanzibari, si watu wa CCM wala CUF. Nataka mjue hivyo kwanza. Msije hata mara moja mkafikiri kwamba hii ni kazi ya CCM, hapana. Hata mara moja msije mkafikiri ni kazi ya CUF, hapana. Ni kazi ya Wazanzibari wenyewe. Maelewano yale, utulivu ule umeletwa na Wazanzibari. Na kama kuna mtu tunaweza kumshukuru, nataka mjue wenyewe, katika uchaguzi uliopita ni Maalim Seif. Maalim Seif katika swala la uchaguzi wa juzi aliweka mbele nchi. Maalim Seif katika uchaguzi uliopita wa rais aliweka mbele nchi, hakujiweka mwenyewe huyu. Kama angetanguliza mwenyewe tungeuana pale, hesabu hatunayo. Nataka mjue hivyo. Lakini Maalim Seif mtu muungwana, kasimamia nchi yake, kaangalia nchi sio nafsi yake, hakutanguliza nafsi yake huyu. Ndio maana leo Zanzibar mnakuja kule kuzuri. Tunajua ndani ya serikali ya Kenya kuna watu hawataki, wamo mawaziri, lakini tunawaachilia mbali, tutawapiga vita, hatuwawachi. Tunajua wamo mle.
Wale 33 wale waliokataa, wengine mawaziri. Mbona hawakatai kwa mawaziri? Wangekataa, maana wamekataa umoja, wamekataa maelewano, wangekataa na waziri. Lakini leo ndio wako mbele sababu ya chakula. Lakini Maalim Seif hakuweka chakula mbele, hakuweka nafsi yake, alisema nchi first. Kwa hiyo nitaka niseme hayo mbele ya hadhara, sina hofu, nasema haya wazi kabisa kwamba ni Wazanzibari wenyewe ndio walioleta maelewano. Kwa hiyo nakushukuru Maalim Seif na namshukuru Amani kwa kazi nzuri aliyofanya kuteua kamati ile, na leo nakushukuru chairman wa CUF kuniarifu hapa nije kuyasema haya mbele za watu. Baada ya hayo nawatakieni heri, mkutano mwema.
Ya maneno ya busara na ya kujua tuko hapa, nani wamehusika mpaka tuko hapa. Namshukuru sana mzee wangu Mzee Nasoro Hassan Moyo. Tunayachanganya changanya wakati mwingine majina, maana mzee Moyo pia ni Mngoni, ni mtani wangu. Kwa hiyo na ruhusa kidogo pia ya kuweza kuyachanganya changanya mambo. Nakushukuru sana mzee Moyo, kwa kweli nimefarijika na maneno yako yametufungia dimba. Asante sana. Wajumbe, kabla hatujatoka katika mkutano mkuu wa mwaka 2009 tulikuwa na waasisi wetu, wazee wetu. Alihudhuria mwenyekiti ambaye mimi nilichukua nafasi yake, Mzee Musomi Mageni. Alihudhuria makamu mwenyekiti mstaafu na katibu mkuu wa kwanza Mzee Shabani Hamisi Mlo. Lakini leo hii wenzetu wameenda mbele yao. Kwa heshima yao na heshima ya wanachama wetu wote ambao wametangulia mbele ya haki, na waomba wajumbe wote tusimame na kila mmoja kwa imani yake aweze kuwaombea viongozi wetu hao. Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao